Mkuu wa huduma za dharura na wagonjwa mahututi nchini Dr. Erasto Silvanus amesema kupatikana kwa mifumo bora ya utoaji huduma za afya kwenye vituo vya afya kutasaidia kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wagonjwa mahututi katika vituo vya afya nchini. Dr. Erasto amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa utiaji saini wa kuzindua mradi wa kuboresha matibabu ya dharura ikiwemo miundombinu kwenye vituo vya afya vya sekta binafsi na umma chini ya taasisi ya huduma za afya Aga Khan Tanzania AKHS.
Huduma za dharura ni huduma ambazo zikiboreshwa vizuri zitaboresha sana matokeo ya wagonjwa wetu. Ni huduma bora, lakini pia itapunguza vifo, na hii inaendana kabisa na tafiti ambazo zimefanywa na wataalamu wetu ikionyesha kwamba huduma za dharura zinapokuwa uwepo wa huduma za dharura unapunguza vifo kwa zaidi ya asilimia 40. Na hata nchini kwetu wakati tunaanza huduma hizi rasmi kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili mwaka 2010, miaka tu miwili baadaye, baada ya kufanya tathmini, ilionekana vifo kwa ujumla katika hospitali ya Muhimbili vilipungua kwa asilimia 40. Yeah. Maana yake nini? Kama hospitali moja imeweza kuwa hivyo, vipi tukifanya hivyo hivyo kwa Aga Khan hospitali zote nchini? Hivyo tukifanya hivyo hivyo kwenye hospitali zetu za mikoa, tukafanya hivyo hivyo kwenye taasisi mbalimbali za binafsi, kwenye kliniki zetu mbalimbali, kwenye hospitali zetu za wilaya, huduma hii ikafanywa au ikapewa kipaumbele namna hiyo, maana yake vifo ambavyo vya ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu, marafiki zetu na sisi wenyewe vitapungua kwa asilimia hizo hizo. Tumejenga hospitali nyingi sana na department hizi, yani idara za dharura na ICU. Kwa hiyo tunafurahi kwamba hizi partnership na hizi project zinaunga mkono moja kwa moja nia ya serikali. Niwashukuru sana viongozi wa mradi huu kutoka serikali ya Poland, lakini pia Aga Khan. Kwa kweli huu mradi umefika kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo ni matumaini ya serikali kwa niaba ya katibu mkuu na msimamizi wa huduma hizi ambaye ni mganga mkuu wa serikali, huduma hizi zitaenda kusimamiwa vizuri na wananchi watazipokea kwa sababu zinaenda kuboresha kuna huduma including zile za ambulance services, uokoaji, lakini kuwa na vifaa tiba vya uchunguzi na vile vya kuweza kuwatibu. Kwa hiyo niwashukuru sana, na sisi ni kushirikiana, tunashirikiana na wadau mbalimbali na tunaamini kwamba tukishirikiana kwa pamoja hizo huduma zitakuwa nzuri na wananchi watafurahi, na ndio mwelekeo wa sasa. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura wa taasisi hiyo Dr. Hussein Manji, ambaye pia ni mratibu wa mradi huo, ameishukuru serikali kuwezesha kuzinduliwa kwa mradi huo, ambapo amesema mradi huo utawezesha pia watoa huduma kupata mafunzo yatakayosaidia katika kuwahudumia wagonjwa.
Ningependa kushukuru uongozi wa serikali ya Tanzania, uongozi chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote ambao wamewezesha mradi huu na wamewezesha program hii ya launch leo ya hii mradi. Catch a fish for somebody, teach them fishing. Tumesema kwanza kabisa tufanye training of trainers, tuwafundishe watu ambao wao watafundishwa kuwa walimu, ili hata mradi ukiisha kuna uendeleo wa hii emergency care na teaching. Na of course hii kazi imeshaanza na inafanywa na imeboreshwa sana hapa Tanzania na EMAT, Emergency Medicine Association of Tanzania, ambayo ni stakeholders pia katika hii mradi huu wa leo.
Aidha, Dr. Manji ametaja baadhi ya hospitali na vituo vya afya vitakavyonufaika na mradi huo.
Ya pili, tutoe mafunzo kwa watoa huduma katika hizi facilities tulizochagua hizi saba. Kati yao ni Mwananyamala na Temeke Regional Centers, Nyamagana Center, Nyamagana Health Center in Mwanza, pamoja na Chanika Health Center, pamoja na facility tatu za Aga Khan. Tuweze kupata watu ambao wanaweza kutoa huduma bora. Second component ya mafunzo pia ni kwamba wakitoa hii huduma ya bora ni kwamba mgonjwa ameshafika pale hospitalini. Je, ile tukio ilipotokea mpaka afike pale hospitalini, hapo katikati nani anahusika?
Tumetoa mafunzo na tunafanya training ya first responders, traffic police, police force, wazima moto, scouts, UDART wanaohusika na mwendo kasi, airport, taasisi ya airport na wengineo wengine ambao wote ni first responders wanaotoa huduma hiyo ya kwanza at the scene na kuwafikisha katika hizi facilities tunazozijenga. Na second part ya mradi ni uwezeshaji kwa njia ya kuimprove miundombinu kwa kutoa vifaa vya training pamoja na vifaa vya kutoa hiyo huduma.
Mradi huo unaofadhiliwa na serikali ya Poland kupitia kituo cha kimataifa cha msaada kutoka nchini humo kwa kushirikiana na taasisi ya huduma za afya Aga Khan unaelezwa kugharimu shilingi bilioni 1.8.